Karibu. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Tekla Jafes, natokea Bukonda Moyo.
Ndiyo, Tekla Jafes kutokea Bukonda Moyo. Wakati unakuja hapa ulikuwa na shida gani na nini Mungu amekutendea?
Wakati nakuja hapa nilikuwa na shida kwenye uchumi.
Ndiyo.
Nilipigwa kiuchumi, nikawa natafuta mteja wa kuuza kiwanja ila sikufanikiwa.
Ndiyo.
Nilihangaika sana kuweka madalali ila sikuperform.
Ndiyo.
Nilikuja hapa baba ukaniombea, nikatumia chumvi na mafuta. Nilikaa kama wiki nikapata mteja. Mteja nilimtamkia bei ninayotaka mimi na alinipa hela ninayotaka mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mpe Yesu makofi mazuri. Alikuwa anatafuta mteja na ametafuta, ametafuta hajampata. Alipofika hapa akaombewa. Wateja waliokuwa wanajipangia bei, baada ya hapa akatamka bei anayotaka na wao hawakubisha, na akapewa hela ila aliyokuwa anataka. Ni nani anayetenda?
Yes.
Na wewe ukiamini Mungu atatenda. Yeye alipofika na Mungu akamtendea. Mungu akubariki sana. Na kuna kingine Mungu ametenda?
Ndiyo.
Nini?
Namshukuru Mungu kwenye ibada ya kutakasa kinywa. Nilitoka hapa nikaenda kazini moja kwa moja. Nikafika pale nikapata wateja. Baada ya pale nikaanza kutumia ule mswaki. Baada ya kutumia ule mswaki, mteja mmoja akaanza kupiga kelele. Akaniambia, Mama Queen, unataka kuniunguza leo umekuja na irizi?
Bwana. Yaani amekuja na mswaki anapiga na ambaye unaanza kuniunguza umekuja na irizi.
Akasimama akaanza kunichungulia, naungua naungua.
Yaani maana yake ni mchana anapiga kelele anaungua.
Baadaye akasimama akasema, shida ni babako huyo mchungaji. Acha kusali huko Freemason, utaniua mimi.
Jamani, shida ni baba yako huyo Freemason, utaniua mimi. Yaani kama kwa Yesu ni mafrimasoni basi wanamshusha kiwango Yesu tunayemtumikia. Yesu ni zaidi ya mafrimasoni. Maana yake wampe utukufu mfalme Yesu, kwamba huyo Yesu wenu anatutesa, lakini wasimfananishe na Freemason, wanamshusha hadhi. Mswaki tu huo anapiga kelele ninaungua, tatizo huyo baba yako. Ninakwambia Mungu aliyeko mahali hapa anatenda, na wewe utaona makuu, maana hii wiki asili yako lazima mambo yakae sawa.
Oh yes.
Akawa anapiga kelele, shida ni huku unakosali.
Akaniambia ukitaka tuelewane acha kusali. Mimi zamani nilikuwa nakutafuta na kupata, lakini sasa hivi sikuoni hata kwenye ramani, umebadilika, umeingia viwango vingine.
Bwana, mimi nikuulize, mtu akikwambia hivyo unaweza kukubaliana naye?
Hapana.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo alitoka nje anakimbia, akakaa akupata amani. Baadaye tena akarudi akasema acha kusali ili tuelewane. Nikamwambia sitoacha kusali na nitaendelea kumwomba Mungu naye mtumikia.
Lakini wakati unasema hivyo, alipofanya hilo ninaona anaenda tena kuongeza vitu vya uchawi ili uendelee kuteseka.
Ndio.
Na Mungu ananiambia hivi, tumeshuhudia kile walikuwa wameenda kufanya hakitafanikiwa. Maana ninaona ni mtu mmojawapo ambaye alikuwa anasababisha mateso kwenye tumbo lako.
Ndio.
Unasikia kama vile kuna uvimbe.
Ndio.
Alafu anasababisha baadhi ya vitu visiwe vinaenda.
Ndio.
Lakini Mungu ananiambia hivi tu umeshuhudia.
Ndio.
Maana ukitoka hapa miujiza inakuwa double double.
Amina.
Na ulichokuwa unakisikia tumboni hutasikia tena.
Amina.
Na Mungu anakuponya na anafungua uzao wa tumbo lako.
Amina.
Geuka, Geuka, geuka.
Baba.
My God. Rabayekeri. Huu uchawi walikuwa wanatuma wakataka ulete uharibifu ndani yake. Hamtamtesa tena. Ili tumbo limefunguliwa, atapata watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Sasa nikuulize, umeuza kiwanja kwa bei unaotaka, umeleta fungu la 10?
Nilitoa.
Ulitoa? Kabisa. Mungu akubariki.
Amen. Baba nakushukuru sana, Mungu akupe maisha marefu.
Napenda maisha marefu, napokea. Kuna mtu hapendi maisha marefu?